Na mpaka nakuwa mimi nakumbuka Radio Tanzania kulikuwa kuna nyimbo za kuhamasisha mambo ya kilimo mengi sana, na kuna a lot of effort. Na ukiangalia leo tunafanya infrastructure development ya hata haya mashamba haya tunayoyajadili yalianzishwa na nani? Na Mwalimu.
Nyerere.
Sijui tumeelewana jamani?
Government Seed Farms.
Yes. Hizi zilikuwa zinaitwa government seed farms. Mwalimu aliona swala la mbegu long time ago. Lakini serikali ya awamu ya pili yenyewe ilifanya kazi kubwa ya ku open up the business na kuleta privatization na kupusha agenda za biashara na kuruhusu sekta binafsi ikue. Serikali ya awamu ya tatu ya Mzee Mkapa ikaenda kwenye effort ya kuweka nguvu sana kwenye masuala ya kutengeneza institutions. Leo tuna haya mataasisi ma TCRA, manani manani, yote haya yalifanywa under reforms alizozifanya mzee nani? Mzee Mkapa. Mzee Kikwete aliweza kupusha agenda za private sector na growth ya business, na akaenda kwenye effort ya infrastructure development kwa maana ya mabarabara. Na Kikwete kidogo aliongelea kilimo na alikuja na Kilimo Kwanza kama mnakumbuka. Serikali ya awamu ya tano ya Mzee Magufuli ilifanya kazi kubwa sana ya kujenga miundombinu mikubwa ambayo ni muhimu kwa ajili ya shughuli zote za uzalishaji na biashara. Mama leo anaikamilisha. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Lakini mkimstudy between the line, nadhani anaweza akawa in my memory rais wa kwanza, tukiacha Mwalimu na wengine, na wakati wa Mwalimu katika hotuba zake sasa hivi amekuwa akikipa kilimo center stage na kukisema sana. Sijui tumeelewana jamani? And this is a very good sign kwetu, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba kilimo kimeajiri sehemu kubwa ya Watanzania zaidi ya 61% kwa statistics za National Bureau of Statistics. Na nataka niwapeni siri moja muelewe kwamba wataalamu wa uchumi wanatuambia uchumi unaokua watu wanatakiwa kuhama kwenye agriculture, si ndio jamani? Watu wanatakiwa kuhama kutoka kwenye nini? Kilimo kwenda kwenye sekta zingine za viwanda na nini na service industry. Lakini mwaka jana aliyekuwa waziri wa kilimo bosi wangu Profesa Mkenda alizindua survey ya kilimo, si ndio, iliyofanywa na National Sensa ya kilimo iliyofanywa na National Bureau of Statistics.
Sensa ya kilimo.
Na waomba nendeni mkasome. The survey inatuonyesha kitu kipya kabisa. Inatuonyesha kaya zinazojihusisha na kilimo zimeongezeka kutoka kaya milioni 3 kwenda milioni 5 na kama sikosei pointi 2 ama 5. I'm not, sina exact, lakini over 5 million. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Survey imeonyesha kwamba Watanzania wanaojihusisha na shughuli za kilimo cha mazao idadi yao imeongezeka kwa 14%. Kwa hiyo pamoja na kuwa tunaenda kwenye nchi ya uchumi wa kati, lakini there is a huge migration ya households kwenda wapi? Mashambani. Na leo tuna rais aliyoko madarakani anaongelea kilimo. Na mpango wa serikali ni kujenga uchumi jumuishi. Sawa ndugu zangu? Uchumi jumuishi utafanikiwa tu kama sehemu kubwa ya umma itakuwa ndani ya uchumi jumuishi. Na watu wengi wako wapi? Kwenye kilimo. 61% tu wanafanya shughuli za kilimo za uzalishaji. Takwimu zinaonyesha kati ya 15% mpaka 20% wanajihusisha kwenye value chain zinazohusiana na kilimo. Kama anatoa huduma ya mbegu, kama anachakata, kama anauza mbegu, dawa, yani the value chain ile. Kwa hiyo almost 80% ya population ya nchi hii is an agricultural based population. Sasa ili uchumi huu uweze kufanikiwa na ili tuondoe watu wengi kwenye umaskini, kilimo hakiwezi kutransform kutoka hewani wala kwa jina la Roho Mtakatifu. Kuna basic principles ambazo ni lazima tuzishughulikie. Niliwaambia wenzangu, Tuna tatizo la uzalishaji wa mbegu. Nimemwambia Sofia kwamba sisi serikali tuna mashamba ambayo tunayamiliki chini ya nani? ASA. Itakuwa ni ujinga, ni uenda wazimu kama nchi tuna upungufu wa mbegu, lakini yupo Mtanzania ana mtaji wake, anataka awe outgrower wako wa mbegu, halafu unamnyima long term contract kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo nataka niwaombeni nyinyi sekta binafsi. Na one of my agenda ni kuondoa deficit na kuifanya nchi hii siku moja kuwa exporter of seed. Tunazo sifa, tunayo ardhi, tunayo rasilimali watu. Na sasa Mheshimiwa Rais kaibana Central Bank, kazibana taasisi za fedha, riba kwenye sekta ya kilimo nao imeenda kuwa single digit kutoka asilimia 28 30 mpaka asilimia 9. Kwa hiyo the problem of financing na the cost of capital, serikali ya Mama Samia imefanya nini? Imetatua. Sasa tatizo linakuja, mkopo ule pale, benki anakwambia ninao hela ya kukupa. Kuna mambo haya mawili, soko lako ni wapi? Sasa mimi nataka niwahakikishieni, soko lenu namba moja ni serikali. Sisi tutanunua mbegu kwenu, tutaingia mikataba na nyinyi. ASA atanunua mbegu zenu kutokana na mahitaji, kutokana na mahitaji. Nataka tufike mahali zipo mbegu ambazo wafanyabiashara na sekta binafsi hawawezi kuzalisha because they are not commercially viable. Hizo tutazalisha sisi serikali kwa sababu zinahitajika na wananchi. Lakini mbegu ambazo ni commercially viable, una uwezo wa kuzalisha ukaniuzia mimi Hussein Nzega, tunataka tuwaachie hiyo kazi sekta binafsi. Lakini hamna ardhi. Kwa hiyo nimemwambia Sofia, watu binafsi wote wanaotaka kuwekeza kwenye mashamba tulionayo walete business plan zao ili tuwape mikataba ya muda mrefu mkawekeze. Ukileta business plan, ASA akakupa mkataba wa muda mrefu, akakupa mkataba wa muda mrefu, na ASA vile vile akakupa siku moja mkataba wa kununua mazao, mbegu zako, technically benki itakuletea mtaji, utakopa kwa sababu there is an assured market, sawa, and you have a long term leasing kwenye eneo linalohusisha. Lakini hatutawaruhusu mliweke dhamana benki, kwa sababu ukishindwa kulipa mkopo mzee, unajua si wabongo. Kuna mtu leo nilikuwa naye kwenye mkutano, unamuhusu hasa huyu huyu, wewe umekopeshwa kwa ajili ya kazi ya kutuletea mbegu, sasa unaenda kujenga madarasa. Ndio shida yetu Bongo hiyo. Unaweza ukakopa mkopo benki kwa ajili ya kuzalisha mbegu, siku ya mwisho ukaenda ukanunua Land Cruiser V8. Unajua biashara huwa nzuri sana kwenye makaratasi, eh? Kwamba hapa nitalima, nitapata, nitavuna, nitauza, nitapata faida hii. Kwa hiyo unaanza kuila faida kabla. Kwa hiyo tunataka kuwa encourage, njooni tufanye kazi pamoja. Kama kuna changamoto, na nimemwambia Sofia kikao chake cha kesho, pamoja na ratiba yangu kuwa bize, nitatafuta muda nitakuja, angalau nikutane na hao watu unaofanya nao outgrowing, si ndio? Wenye mikataba na wewe, tuongee. Yapo matatizo ya zamani, yapo matatizo ya zamani, tutayajadili. Tutafanya nini ili tuwe na roadmap ya pamoja. As a country leo tumesaidiwa na AGRA, wanafanya kupitia ofisi ya DCD kwa ajili ya kufanya mapping ya mahitaji ya mbegu katika nchi. Na nataka niseme ukweli, kuna vitu ambavyo ni vya msingi lazima tuvi unlock. Moja ni utafiti.
Kwa hiyo sisi kama serikali na ASA atakuzalishia parent seed au mnaziita basic seed nyinyi wataalam, atakupa wewe Huseni ukafanye multiplication, halafu tuweze kuzalisha certified seed tupeleke kwa wakulima. Changamoto tulionayo is about costing. Changamoto tulionayo is about what? Costing. Na mimi sasa hivi nimemwandikia waziri wa fedha barua. It is very unfortunately tuna watu hawaelewi agriculture kabisa. Tunao. They don't even understand. Yani unakuta hapa Viane kanipa parent seed mimi. Mimi Huseni nimefanya multiplication, nimezalisha certified seed. Nimemuuzia mwananchi. Huyu mtu wa TRA anakuja kutaka kunichaji VAT eti akidai kwamba the process ile ya kumultiply the parent seed is a service, kwa hiyo service inaitakiwa ichajiwe nani VAT. Nani kakwambia this is a service? This is not a service, this is a production function. Yani kuichukua parent seed kuimultiply. Kwani tunaimultiply wapi? Tunaimultiply kwenye roli? Eh? Tunaimultiply kwenye mifuko? Tunaimultiply wapi? Tunalima, tunapanda, tunaweka mbolea, tunapalilia, tunafanya kila kitu, tunavuna. Sijui tumeelewana? So this is a production. Ukiwauliza kwa nini hujachaji VAT kwenye parent seed, hii kesi ipo kwenye horticulture. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuwaambia wazalishaji wa mbegu, mbegu haichajiwi kodi kwa mujibu wa sheria. Na sisi kama Wizara ya Kilimo hatutaruhusu hilo litokee. Tutapambana ndani ya serikali mpaka tuelewane. Kwa sababu ukinichaji mimi VAT, unataka kuniambia kwamba ile VAT ni pass over kwa mkulima, wakati mimi napoiuza mbegu kule siuzi with VAT. Ninapoinunua parent seed siinunui with VAT. Ninapoizalisha na kuipaki na kwenda kuiuza siiuzi with VAT. Sasa wewe unataka kuchukua VAT kutoka kwangu kuitoa wapi? Nimelisikia hili tatizo Kibidula Farm kapelekewa notice ya 700 million shilling ya kulipa VAT. Ukiangalia hiyo miche ya avocado anayozalisha haina hata hiyo thamani. Mmenielewa? Lakini kwa nataka niwaambieni mlioko kwenye sekta ya kilimo, Mheshimiwa Rais anataka transformation kwenye agriculture. Sawa? Na the basic transformation inaanzia kwenye research and development, extension services na seed multiplication. Mbegu lazima iwe bora, ipatikane na iwe affordable. Mbegu ikiwa bora ikawa haipatikani, haina thamani. Ikiwa bora ikapatikana na ikawa ghali, haina thamani. Kwa hiyo ili kuwapunguzia mitaji yenu, gharama za mitaji, njooni na concrete business plan. Unataka long term leasing kwenye shamba, what are you going to do? Unawekeza mfumo wa umwagiliaji? Eleza. Lazima kuwe kuna performance agreement. Lazima mikataba iseme kwamba usipotimiza wajibu wako tuna haki ya kukunyang'anya ile ardhi, kwa sababu hatutaki tukupe ardhi alafu usiitumie kuzalishia nini? Mbegu. Tunataka tufike mahali katika nchi yetu we become a seed exporter, and this is very possible. Na sisi hatuwezi kuwa seed exporter bila kuihusisha sekta binafsi. Kwani saizi si tuna import mbegu kutoka Seedco? Kwani ile ni shirika la serikali? Eti ni si shirika binafsi?
Si tuna import mbegu kutoka makampuni mbalimbali duniani, si ndio? Ni kampuni binafsi. Kwa nini tusiwe na kampuni binafsi za Kitanzania zinazo export mbegu? Sasa nataka niwaambie hili linawezekana, njooni tufanye kazi pamoja. Na ASA is your partner, not your competitor. Wazungu wanasema the cake is too huge. Keki hii ya mbegu ni kubwa mno. Wanatuambia wataalam, nadhani global seed business inafika ngapi?
It's more than $1 trillion per year.
Umenielewa? Hapa anatuambia is almost $1 trillion per year. Statistics zingine zinasema over $60 million per year. Kwa hiyo it's a very big business. Mnanielewa ndugu zangu? Wataalamu wanatuambia Afrika kufika mwaka 2030 itakuwa na watu bilioni 2. Dunia itakuwa na watu bilioni 9 kufika mwaka 2050. Mahitaji ya chakula duniani yataongezeka kwa zaidi ya 50%. Lakini kuna hatari ya food production ikaathiriwa na mambo mbalimbali, mambo ya climate na nini, lakini also technological problem. Kwa hiyo sisi Tanzania tuanze kujiandaa kwa ajili ya population ya watu bilioni 2 mwaka 2030. Tujianze kujiandaa leo kwa ajili ya kushiriki kwenye agribusiness value yenye thamani ya $1 trillion kufika mwaka 2080. Agribusiness value inasadikika itafika trilioni $1. Kwa hiyo sisi tuanze kujiandaa leo ni namna gani tutakuwa na keki ya kutosha kwenye hilo eneo. Kwa hiyo naombeni to build a trust kati ya serikali na private sector. Na sisi Wizara ya Kilimo, we will be part of your journey ku grow ili mkue. Ni aibu sisi tunaagiza mbegu ya soya nje. Ni aibu leo tunaagiza mbegu ya ngano nje. Nimewaambia TARI, sitaki taasisi ya TARI kufanya research academically. Academic research zibaki kwenye vyuo vikuu, Sokoine University, University of Dar es Salaam na Nelson Mandela na vyuo vingine. TARI afanye utafiti wa kuzalisha mbegu ambazo zinatakiwa na wananchi, demand driven. Ukienda pale unakuta madokta hawa shida yao wanaweza kutafuta sisimizi, kwa nini akienda kuligusa nani mbegu ya mahindi anaingilia mkono wa kushoto. Kwa hiyo wataspend pale 15 years kujua hiyo sababu. Sisi hatutaki. Si hatuna mbegu ya soya, hatuna mbegu ya ngano yenye gluten content ambayo inatakiwa 22, sijui, si ndio mnatuambia hivyo? Yenye protein level kiasi fulani. Watuletee hiyo, ndio tunachotaka.